Ruto hawezi shindwa na kura 2027. Lazima Ruto arudie.
Hello.
Hiyo ni lazima. Hii hakuna kudiscuss. Either fuel inauzwa 300 per liter, we don't care, but Ruto lazima arudi. Langu jina ni Mjukuu wa Bunduki, mtetezi wa wanyonge, mjumbe mtarajiwa wa Embakasi Central 2027. Na mimi nataka kuambia Speaker Asamba ya kwamba Ruto hawezi shindwa na kura 2027. Lazima Ruto arudie.
Hello.
Hiyo ni lazima. Hii hakuna kudiscuss. Either fuel inauzwa 300 per liter, we don't care, but Ruto lazima arudi. Hiyo ndio option, hakuna option nyingine.
Rais you are right.
Kwa wale ambao wanadhani ya kwamba Ruto ati ndiye ameongeza mafuta, ati Ruto apunguze. Wewe kama unataka kwenda one term, enda one term. Hatuna shida na wewe. Enda one term, but jua ya kwamba Ruto lazima aende two term. Hiyo lazima. Lazima. Hata kama Kenya inabaki nusu, lazima Ruto aende two term, lazima. Watu wawezi sponsor Gen Z kutoa Mheshimiwa Ruto kwa nini kwa kiti? Saa hii wamekuja na Linda Mwananchi. Kwa manufaa gani? Ya kusumbua nani? William Ruto. Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, Ruto ndiye alikufanya ukakuwa president wa Kenya.
Nasahau
Ni Ruto huyu mmoja basi au unasumbua. Kibaki alipomaliza kazi yake hakukusumbua. Moi tu hakusumbua Kibaki. Mbona Uhuru Kenyatta anataka kusumbua William Ruto? Hii Kenya sio ya bwenyenye kutoka Mlima Kenya. Hii Kenya ni ya kila mtu. Na lazima Ruto apewe heshima yake kama kiongozi wa taifa la Kenya. Kama mnataka mafuta irudishwe chini, tupee ile mtu ambaye tunaenda kuchota mafuta tuarudishie chini. Sisi tu kuleta vita Iran. Kama mnataka mafuta irudi chini, muongeleshe Trump amawache vita na mambo ya Iran. Mafuta itarudi chini. Mtu ako hapa atashutumu William Ruto wakati mwenyewe ajui ya kwamba Iran mafuta palita ni pesa ngapi, ajui. Ati one time, one time kitu gani? One time ya ujinga. Saa hii kaa chini, uliza fuel katika kwenye nchi ya Iran ni pesa ngapi? Saa hii ilikuwa 30 bob, saa hii ni 70, hiyo pesa ya Kenya. Kwa sababu gani? Vita ambayo inapigana huko. Then wewe una expect kama wenye unachimba mafuta ndio umepandisha mafuta. Then sisi hatuna mafuta. Then unataka tuuze bei ya hasara. Kwani huko tumepewa bure? Then ukaka una discuss William Ruto. My friend, zoea William Ruto miaka 10. Aidha unakufa kufa tu, lakini Ruto anasema aende miaka 10. Hiyo acha hiyo mambo ya jinga ndogo ndogo. Watu wamelemewa. Wakiwa serikali kila kitu sawa. Si walikuwa kwa serikali ukasema kwamba Wajaluo na Waluo ni watu waandamana. Ama unafikiri tumesahau? Tulipoandamana Gachagua anasema tunaharibu uchumi. Hata sisi hatutaki maandamano kai kwa sababu mtaharibu uchumi yetu. Ukienda kuandamana, tafuta bulletproof buy. Risasi bado haijaisha. Umeuza watu wako jinga raundi. Uachini kuleta mambo ya ugaidi. Ati William Ruto akifanya kazi my friend, mimi kama Mjaluo I will defend His Excellency William Samoei Arap Ruto kwa manufaa zile project naona Luo Nyanza. Wakati inajengwa Milima Kenya, things are okay. Ikibadilishwa Central ipelekwe Western na Lunya na nini? Na Luo Nyanza, ati hiyo ni mabaya. My friend, mzoee William Ruto. Kura yangu na kura yake na watoto wake na mke wake itatangazwa rais wa Kenya. Wachini ufala ndugu zangu. Ni wakati wetu kudefend William Ruto, si wakati wa maandamano. Wewe andamana tu kwa hiari yako.
kwa hiari yako.
But hii maandamano ikuwe kiamani.
Waandamane kwao.
Biashara ya mtu isiharibike, ikiharibike risasi kwa matako yenu. Muandamane tu pole pole. Si mnataka maandamano, but msiingie parliament, State House Road msijaribu kukanyaga. Muandamane nje ya CBD na hata biashara mama mboga hapa nje msiguse. Mkigusa risasi. Wachini ufala. Tuna discuss agenda ya nani? Gachagua. Tuna discuss mtu ambaye alikuwa kwa serikali akakataa Mjaluo, Mkamba, Mpwani, Mkisii, Waluya wasipate maendeleo, ati serikali ni wao ndio walileta. Si aende sasa achukue share yake kama ni serikali ya mama yake. Wacheni siasa ni personal ndugu yangu, kama sio personal naenda mbinguni. My friend, tuko kwa serikali. Nyinyi hamjui Gachagua my friend. Nimewahi beba na Subaru juu ya Gachagua, nyinyi hamjui Gachagua. Mko hapa mnasifu one time, one time kitu gani? One time utaimba mnyoro saa bado my friend.
Lazima Gachagua zoee William Ruto. Na hii ninasema kama mnabiari wa kwamba kuna kura, lazima Ruto atangazwe mwezi wa 8 2027. Lazima.
Lazima.
Hiyo ni lazima. Lazima, hakuna otherwise, hatuna option. Lazima. Lazima, my friend.
Mnatulazimisha nayo.
Lazima. Lazima. Maoni ni yangu si yenu. Ni yangu si yenu, my friend.
Order, order, order.
Maoni ni yangu. My friend, siwezi kuwa mtumwa taifa langu wakati wako kwa serikali wako sawa. Lazima two term, lazima my friend.
Sasa si tukue watumwa kwa country yetu.
What happened sahi? Kibaki si aliibia watu hapa Kenya 207?
Sasa kila mtu aibe.
Ama kuibia watu?
Sasa kila mtu aibe.
Hakuibia watu? My friend, pigeni kura zenu jinsi mnataka, but muzoee Ruto 2032 ndiye anatoka mamlaka.
Sasa kila mtu aibe. Hizo kuiba ndio imeleta hii shida. Si ndio wizi imeleta hii shida hii.
Hii hakuna option. Ndugu yangu, hii si soko. Soko pelekee mama yako bro. Hii si soko.
Order.
Tafadhali. Na nimekuomba hiyo si soko, kama ni soko pelekee mamako. Siwezi apologize. Lazima. Kwa sababu hatuwezi serikali ya Kibaki wakaiba mchana. Huyu Ruto si ndiye alisaidia Raila Odinga kuwa prime minister? Saa hii SGR inatolewa kwa samba ya bwanyenye moja kutoka Mlima Kenya inapelekwa Malaba. Then watu wananunuliwa hapa kama Kimandasa, kina Sifuna, akina Babu Owino, akina James Orengo, akina Natembeya. Then wanatuambia one term kwa sababu wakomboka kwa Uhuru Kenyatta. Ndio tupinge maendeleo yenye yanaletwa na William Ruto. Lazima tu defend serikali ambayo inaletea Mluya na Mjaluo maendeleo, my friend. Hii si wakati wa kununulia mambo ya shilingi 2. Ati uko hapa ni one term kwa sababu unapewa peni 2. My friend, mimi na support William Ruto kwa sababu barabara naona. Ukienda Ring Road from Homa Bay to Kianja, Ring Road ya mheshimiwa nani? William Samoei Arap Ruto. Hizo ni biashara nani aleta? Your Excellency Daktari William Ruto. Ya tatu, enda hapa Northeastern, Modogashe, Bargotulo, sasa lami inaelekea kuisha. Alipokuwa anataja watu wakasema William Ruto anadanganya. Enda Modogashe, Bargotulo ambayo Ruto alikuwa anasemaje? Saa hii lami inaelekea kuisha. 80% lami imewekwa. Then uko hapa unatuambia hapa wakati miaka yote Moi, Kenyatta, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, Kibaki hawakuona hiyo barabara ya Northeastern ya jamii ya Somalia? So walikuwa naona. So mtoto wa nobody William Ruto akija kutengeneza, unakuja hapo kumweka. My friend, His Excellency Daktari two term.
Sasa sauti.
Ame machini uchezo my ndugu yangu. Ati Ruto ni aende one term. Kwa nini imefanyika? Na sisi ndio tuko kwa serikali, tuko kwa power. Tumewashinda kama tuko nje, tuko ndani. Ruto akimaliza Muluya ama Mjaluo ama Mkosi.
Hapo.
Hii ujanja ndogo ndogo. Sasa tumejipanga ndugu zangu, my friend. Sasa tumejipanga. Mambo ya mafuta ni mambo ya vita. Na kila watu nataka kushukuru Mheshimiwa William Ruto. Ametoa fuel levy. Ametoa 8, imebaki 8, ilikuwa 16. Then unakuja hapo unapiga nduru, unapiga nani nduru? Vita ya Iran ikiisha fuel itanunuliwa hapa 130 per liter. Ngojeni vita iishe. Na kama mtaki vita, ambia Gachagua ambaye anasumu Ruto atuchotee mafuta tuletee. Kama kuna mahali ambapo tunaweza chota mafuta kwake. Tuende tuchote ndio tulete. Kwa chini ufusi, umini kidogo. Hata mwanamke akiwa katika kwenye ile matani akijifungua, anasema sitapata tena mimba, siwezi kubali tena kutongozwa. Baada ya siku 3 ameshafungua mtoto, iko sawa. Mwezi 3 kawaida amerudi kwa kitanda. Ndio hiyo. So mzoee, hii ni chungu tu kidogo, hapa mbele kuna mazuri my friend. Tushandoa fuel levy. Hapa mbele vitu ni mazuri. Vita Iran ikiisha mambo itapangwa. My friend, mimi nasema nasungumuza. My friend William Samoei Ruto. William. William. Ati wewe pia umekaa kwako unataka kutoa William Ruto. William Ruto, the son of nobody. Mtu ambaye ni kuuza tu kuku tu hapa Kenya. Auze kuku akuwe president. Sasa unataka kumnyang'anya. Kama Mwendi hakumnyang'anya vifaranga mwewe. Sasa nyinyi mnamnyang'anya Ruto kura bwana. Nyinyi mtu jui bwana.
Alikuwa anafungia kwa nyumba.
My friend. My friend, ndugu zangu. Sisi tuko kwa Ruto na sababu hatuko kwa Ruto kwa sababu tumepewa pesa. Tuko kwa Ruto kwa maendeleo. Enda Western. Modern market, mambo ya viwanja za ndege.
Yes, sugar.
Mumias Sugar sasa amerudisha. Uhuru Kenyatta alipewa wakora. Na nikimalizia hapo tu. Hapo kwa mambo ya sugar industry. Wakati wa mheshimiwa Rais wa pili wa Jamhuri wa Kenya Daniel Toroitich arap Moi, huyo Mkalenjin, hao Wakalenjin kwa nataka kujua Wakalenjin wazuri wa Jaluo na Mluhya.
Maziwa.
Hao wa jamaa maziwa tulikuwa na kunywa na kampuni zetu Mumias, Muhoroni, Chemelil, Sony, Nzoia ilikuwa na siaga. Tukatoa Moi tukaweka kwa hizi Kibaki. Sony ikakulwa. Mumias wakakula. Uhuru Kenyatta akakuja hapa kutudanganya, akamaliza Mumias kabisa na Sony. Then unakuja bado tupigia kipindi. Watu ambao wamefanya Mluhya na Mjaluo amekuwa slave. Hawa bwenyewe kutoka Mlima Kenya. Wakalenjin hajaibia Mjaluo na Mluhya. Kampuni zetu iko sawa. We will protect His Excellency. Saa hii makampuni zetu amerudisha nifanye saa hii. Tutahama Nairobi. Unaona hii mambo tumetuweka tukue slave. My friend, Musae Ruto, term ni mbili. Pigeni kura tu, tutapatana. Yule mtu atatangaza, nyinyi ndio watajua ni nani atawatangaza.